Nikimaanisha kwamba usuluhisho kati ya Bwana Ruge Mutahaba na Sugu ni ugomvi ambao wao before ya hii movement ya Antivirus, huu ugomvi walikopo nao, lakini hii movement haikulenga tu beef ya Sugu na Ruge. Hii movement ilikuwa inalenga kwa ajili ya kumkomboa na kumsaidia mwanamuziki ambaye hana uwezo, hana sehemu ya kusema na hana chochote cha kufanya juu ya kupatikana kwa haki zake. Ndio maana ikaanzishwa Antivirus.
Je, nyinyi mtaendelea?
Sisi tutaendelea kama kawaida, kwa sababu ni sawa sana na familia, afe baba au afe mama. Hamwezi kusema nyewe wengine hatuwezi kuishi kwa sababu baba au mama amefariki. Sisi tutaendelea na naamini itakuwa bora zaidi, kwa sababu kwanza tutakuwa tunacheza kama tunacheza hii movement, tunafanya hii movement kama vile watoto ambao tumeshajijua hatuna muhimili, lakini tunaweza wenyewe, na naamini itakuwa nzuri kulikoni ilivyokuwa mwanzo. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja ambaye ni member wa Antivirus ameshajipanga. Alafu vile vile nataka niwaambie kwamba hii movement hii sio ya sisi tu, hii imeshakuwa kijamii. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, hata hii inayokuja, mixtape inayokuja haiji, huwezi kusikia sauti zetu sisi tu, utasikia sauti za watu kutoka Mbeya, za watu kutoka Arusha, za watu tofauti tofauti ambao wengine hata hawajulikani na wao wana machungu yao. Kwa hiyo sisi tumeianzisha, ila inaendelea. Kuna watu wanatuma nyimbo zao, tunakuja kuziweka. Inawezekana zikawa hata nyimbo 200, lakini zote zinazungumzia system ya muziki Tanzania. Lakini hao watu wana vitu wanaozungumza, wanazungumzia kwa kuwataja wale watu ambao na wao pia wanawajua. Kwa hiyo sio sisi tunaweza tukakaa pending tukawaachia watu wengine waendeshe ili gurudumu ambao ni wanajeshi wako huko wamekaa na wana machungu yao na wao kivyao. Kwa hiyo na wao pia watatuma nyimbo zao zitaingia. Sisi tunaweza tusisikike, lakini wakaja kusikika watu wengine kabisa. Na vile vile ninachopenda kusema zaidi ni kwamba au Vinega, sisi Vinega na wengine Vinega, tumejipanga ni na mwendo wetu ni ule ule. Haina tofauti na kwamba Osama alikufa kwa hiyo labda Al-Qaeda ilisambaratika. No, Al-Qaeda bado iko pale. Kwa hiyo hii ni sawa sana hivyo hivyo kwamba na sisi tutaendelea tu vile vile tena. Na sasa hivi yoyote ambaye mimi binafsi kama mimi nasema kama G-Solo, yoyote ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine, amehusika na anaendelea kuhusika kuua hii movement, itamkosi. Nasema itamkosi kwa sababu gani? Tuna mbinu nyingi. Wewe unavyofikiria kwamba umetuangusha kwenye hapa, sisi tunakuja na mbinu nyingine. Kwa hiyo Vinega bado tupo na tunaendelea, Antivirus bado ipo na inaendelea na itafanya kazi vile vile tena zaidi. Hii kitu mimi natoa warning kabisa, yani yoyote ambaye ambao wanahusika au wanashiriki kwa namna moja au nyingine kuikandamiza hii movement itawakosti, na itawakosti big time.